Process ya kuleta IEBC imefikia rais, ametuma majina na hawa wabunge kesho nitaweka kwa magazeti ili mwananchi yeyote ambaye ana maneno, hata wale wanasiasa ambao wanapinga, peleka maoni yenu kwa kamati ya bunge ya JLAC. That is the process. Hatuwezi kuwa tu kila kitu ni kupinga, ni kupinga, ni kupinga, ni kutusi. Wale watu wamechaguliwa ni Wakenya kama sisi. Kila mtu apewe nafasi, just like you want to be, everybody else wants to be. Many were called, few are chosen. Na wale wamechaguliwa wapewe nafasi watufanyie kazi. Because if everybody anataka achague referee yake, mpira utachezwa namna gani? Na rais si ndiye anachagua IEBC. Yeye is just part of the chain of the process. Wananchi wana apply. Wale wale apply walikuwa karibu 50 for chairman, karibu 1000 for members. Wakafanya short list, long list, wakafanya short list. Interview, wakati nilikuwa na time kidogo, nilikuwa naangalia kwa runinga, wakiulizwa maswali kalikali. Ile panel was independent, imewekwa na wao wabunge. Wakimaliza wanapelekea rais, na rais hana nafasi ya kusema nipe huyo. Wanamletea watu wawili, achague mmoja kama chairman. Wanamletea watu 9, achague 6 kama commissioners. Na haifikii hapo, analeta hiyo majina bungeni, au wabunge watakubali au wakatae, kwa sababu wana kura. Wakimaliza ndio bunge ipitishe, ndio sasa wapewe appointment letters. So wale ambao tunajua kasoro ya wale wameletwa, enda ambia kwa kamati ya bunge ili tuseme wewe pengine hutoshi, mwingine atafutwe. But let's not just be rejecting anything and everything because it's not being brought by you. That is not how to run the country.